Mnakumbuka jana polisi walitoa tamko kwamba watanikamata mimi na wanaharakati wengine ambao tunachochea sijui vurugu, sijui uharibifu, sijui hofu, tunatia hofu kwa wananchi. Sisi hatutie hofu kwa wananchi. Kwanza tunakanusha hizo statement zao, tunakanusha maneno yao kwa jina la Yesu. Sisi kama TFF tunapambana na polisi wauaji. Wananchi hawana shida na sisi. Yeah, wananchi msiuguze wananchi, mmewatesa muda mrefu. Wananchi wakule bata kwa raha zao, wafurahie. Sisi hatuna shida. Sasa ni hivi. Sasa baada ya taarifa ile, kumbe wajinga walikuwa wameisha watuma watu nchini Kenya. Watekaji walikuwa nchini Kenya tayari. Walikuwa wamekuja kututeka sisi, yani kutukamata sisi, watuteke sisi na wanaharakati wengine ambao tupo wapo Kenya. Maana mimi sipo Kenya. Sasa basi imekuwaje? Mashallah, mashallah. Ah, hii Ramadhani ni nzuri jamani. Waislamu wanatuombea sana. Wale Waislamu wapenda haki wanatuombea. Sasa imekuwa hivi, watekaji wamekuja Kenya. Watekaji wamekuja Kenya. Mura vita ni vita, mura vita ni vita. Jamani tucheke kidogo mani, tucheke mura, tucheke mura. Sasa watekaji wamekuja Kenya. Najua itauma sana machao CCM. Wametekwa na wanasheria wa Kenya. Wametekwa na wanasheria wa Kenya. Watekaji wameingia cha kike. Watekaji wameingia cha kike. Ah, unajua jana mimi nimeomba Mungu sana. Nimemwambia Mungu, kwa nini mimi Mungu mimi nitekwe kwa kosa lipi Mungu? Nimemkosea nini huyu Samia Suluhu, huyu Mafwele nimemkosea nini kwa sababu ya kukemea uovu? Na mimi siogopi. Tumekuja tena kwa ukishindo. Polisi hamna amani. Achaneni na wananchi. Acheni kujisumbua kwa tafuta wananchi ambao wana hatia. Tafuteni, rekebisheni ujinga wenu, uovu wenu ambao mnaufanya ndani ya serikali. Tendeni haki. Wananchi wanawachukia kwa sababu ya ujinga wenu. Sasa tuogopi kufa mra, mtutishe na kifo. Sasa mnakuja kuwateka wanaharakati wa Tanzania nchini Kenya kwenye taifa la wenyewe, hata mna vibali, mmevamia tu, mnakuja kuwateka watu. Sikiliza, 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 tunataka haki. Kenya ni taifa ambalo limeshaendelea, linajua sheria. Huwezi ukamwonea mtu Kenya hivi hivi, rafiki zangu. Cheni ujinga. Yaani mnaonea watu tu, tunanyamaza tu, mnawateka watu, hatutanyamaza. Njoni mtu uwe umbonye, njoni mtu uwe wasenge nyie. Tutapambana nyinyi. Tutapambana nyinyi. Tutapambana nyinyi. Na mtakaa na amani. Wapeni watu haki zao. Acheni kututisha. Acheni, tunadai haki, tunataka utekaji uishe. Hilo ni kosa. Tunaposema tutaki utekaji tunakuwa haribifu wa nchi. Tunaposema hatutaki utekaji tumekosea. Tunapoitaka katiba mpya tunakosea. Tunaposema kwamba walio kina Mdude waachiliwe kuna makosa hapo. Sasa uharibifu unatokea, hofu kwa wananchi inatokea wapi? Mnaambia wananchi msio na hofu. Tanzania ipo shwari, hali ipo shwari. Hali gani ipo shwari? Watanzania wamekimbia taifa lao mbonye. Hamna akili. Mnatutisha nye polisi kama nani? Umbo nye mnatutisha kama nani? Takataka. Kama nani mnatutisha nye? Mnatutisha kama nani? Mna nini? Mkisha vua hizo uniform, mkisha vua magwanda yenu mnakuwa tu watu wa kawaida. Tunajua mitaani. Tukiamua kufanya mambo mtakaa na amani. Haki ya Mungu. Ati kututisha. Eti mnatutisha kutukamata sisi. Hivi mnafikiri mtamkamata, mtanikamata kizembe tu, nimetulia tu kwangu tu, nimetulia mnikamata tu. Nitalipuka na nyinyi umbo nyie. Acheni ujinga. Sasa tumefika mahali mwanzo kutuchokonoa. Endeleeni kutuchokonoa. Endeleeni kutuchokonoa. Eti unaita wanahabari. Mimi nadhani labda unaita vyombo vya habari muambie kina Mdude wapo hapi. Mnaenda kutuzungumza sisi. Mnaenda kutuzungumza sisi eti wanataka kuharibu nchi. Nchi gani? Na nyinyi mnaharibu nchi. Mnapoua watu, mnapoteka watu, mnapowafira watu. Hiyo ndio amani. Tunapojitokeza kukemea amani, tunapojitokeza kukemea ujinga, mnasema sisi tunaharibu nchi. Wananchi wa upande wetu, acheni kuingiza wananchi kwa ujinga wenu. Acheni kuingiza wananchi kwa ujinga wenu. Acheni kuingiza wananchi kwa ujinga wenu. Nyinyi ndio wajinga, ni wapumbavu, hamna akili, hamjui kusolve maneno, hamjui kusolve mambo. Eti mnatupost, eti ndio tuogope, hatuogopi. Njoni. Niko hapa Mbeya. Nipo hapa Mbeya. Nipo hapa Mbeya roundabout. Karibu na sheria ya mafuta hapa.
Hapa kando kuna hoteli ya Mama Fatuma. Njoni kwa Mama Fatuma. Nipo kwa Mama Fatuma, nakula raha kwa raha zangu. Nakula raha kwa raha zangu. Na mkija sitawaacha salama. Situtishe tena kuwasumbua wananchi wakae kwa amani. Tena mnaenda kuwateka watu, mnaenda kuwateka wanaharakati wa Tanzania, Kenya. Hata mnajiaibisha kwa vyombo vya habari, mnajiaibisha kwenye mataifa, mnajiaibisha, mnajiaibisha. Yaani sijui hata ni polisi, ni polisi gani ambao Mungu alitupea jamaa. Yaani tuna mapolisi mengine ni majinga. Sio ni akili hayana, si yamerogwa, sijui ni Samia ama Samia ndio ameroga polisi. Ama Samia ndio unawatuma huko. Kwa sababu sijui ni akili hayana. Yaani anaita tu yani jambo dogo anaita wanahabari. Yaani badala mkae chini mtafute suluhisho, eh? Mtafute suluhisho. Eti suluhisho ni kumkamata Trump. Njoni. Si nyinyi wanaume, njoni. Ah, njoo. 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 Ah, njoni. Kuja. Mtajua mnanizaliwa Kuria, nimezaliwa Mara, nikanywa damu ya Mara, nimekunywa damu ya ng'ombe, ninakuchinja ukiangalia kwa mwili wako. Njoo kama mmejipanga, njoo. Maana nyinyi mnadhani kwamba mtakuwa mnaonea watu tunyamaze. Tunyamaze kwa ujinga. Uovu wenu, upumbavu wenu tunyamaze. Yaani nyinyi mjiite mkutano mkasuluhisha mambo, eti kila siku ni kututia hasira tu. Mnatupandisha tu hasira na tu. Mnatupandisha hasira. Bangladesh. Tunakuja kama maninja. Tunakuja kama mashetani yaliyokosea mji. Tunakuja kama mapepo yaliyochanganyikiwa. Tunakuja. Tukukute. Tukukute. Mke, tukukute mke wa polisi, tukukute mke wa polisi, tukukute. Tukukute wewe mke wa polisi, tukukute kwenye anga zetu. Tukukute we diwani kwenye anga, tukukute. Tukukute mwenyekiti wa kijiji. Wewe ndio unawachoma watu. Tukukute. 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 Vijana, vijana, vijana msilale. Lale lale vijana msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Tanganyika tusilale. Lale lale Tanganyika tusilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Wazazi msilale. Lale lale wazazi msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Achilia Tanganyika huru. Achilia Tanganyika huru. Tunataka Tanganyika huru. Tunataka taifa huru. Tunataka nchi huru. Utekaji lazima uishe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.